Yesu alikuwa mshikamanifu katika mtazamo wake wa akili. Ndiyo. Tumeweza kuona mifano mitatu ya viumbe wakamilifu ambao walikabiliana na jaribu la ushikamanifu katika mawazo. Lakini namna gani sisi wanadamu wasio wakamilifu? Je, tunaweza kudumisha ushikamanifu katika mawazo? Ni kweli hatuwezi kuepuka kabisa mawazo mabaya, lakini kuepuka kudhibiti fikira zetu unaweza tusaidia. Tuone kanuni katika Wakorintho wa pili, kitabu cha Wakorintho wa pili na sura ya 10 mstari wa 5. Wakorintho wa pili 10 mstari wa 5. Kwa maana sisi tunapindua mawazo na kila jambo lililo juu sana ambalo limeinuliwa kinyume cha ujuzi wa Mungu, nasi tunaiteka kila fikira ili kuifanya imtii Kristo. Ndiyo, tunaipindua mawazo yetu na kuteka kila fikira. Hapa Mtume Paulo anatumia mfano wa kale wa wavamizi kuchukua mateka ili kuweza kuwazuia na kuwafunga. Ndivyo hivyo na mawazo yetu. Na tunawezaje kushinda mawazo yasiyofaa? Njia ya kwanza, kusali. Labda tunaweza kujiuliza swali, je, mimi husita kuomba msaada haraka ninapopata dharura? Kwa nini ninasita kusali? Tuwazie, labda tukiwa nyumbani wakati wa usiku na tuvamiwe na wezi au wagaidi. Je, tutasita kuomba msaada, kupiga simu kwa polisi au kuita jirani watusaidie? Hapana. Hivyo pia na sala. Jambo la pili, kusoma neno la Mungu, Biblia. Hili litatuwezesha kujaza mawazo yetu na maneno ya Mungu na pia kuweza kuyawazia. Jambo la tatu, kukataa haraka mawazo mabaya. Na hii ni muhimu kwa sababu kukuza mawazo yasiyofaa yanaweza kutia mizizi, na yakitia mizizi matokeo yanaweza kuwa mabaya. Na jambo la nne ni kujaza akili zetu mawazo yanayofaa. Na ni kweli leo tuna mambo mengi sana ambayo tunaweza kuyajaza katika mawazo yetu. Tuna nyimbo zetu za kithiokrasia, tuna tovuti ya jw.org ambayo kuna chakula kingi cha kiroho, na hata programu kama hii ya leo tunayo hapa. Haya ni mambo yanayoweza kutusaidia kujaza akili yetu mawazo yanayofaa. Na tukiweza kufanya haya mambo manne, matokeo yatakuwa nini? Tutaweza kuiteka kila fikira. Na tukifanya hivi, tutaweza kumletea Yehova sifa kwa kutafakari kwa mioyo yetu na pia kushinda mawazo yote yasiyofaa. Na je, ushikamanifu hulindaje mawazo yetu? Katika Biblia tuna mifano ya wale waliokuwa washikamanifu na wale waliokosa kuwa washikamanifu katika mawazo. Mfano wa kwanza ni ule wa Daudi. Tunajua kinyume na matendo ya Daudi, Sauli alionyesha kuwa hakuwa mshikamanifu. Lakini Daudi alifanyaje? Tusome kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura ya 24 mstari wa 6. Samueli wa kwanza sura ya 24 mstari wa 6. Na tunaposoma andiko hili tukumbuke kuwa Daudi alikuwa na nafasi mbili za kumuua Sauli, lakini aliazimia kufanya nini? Mstari wa 6, basi akamwambia watu wake, ni jambo lisilowaziwa kwangu kwa maoni ya Yehova kwamba nimfanyie bwana wangu jambo hili, mtiwa mafuta wa Yehova.
Kwa kunyoosha mkono wangu juu yake, kwa kuwa yeye ni mtiwa mafuta wa Yehova. Ndiyo, Daudi bila kusita aliweza kusema ni jambo lisilo waziwa kwangu. Daudi alikuwa mshikamanifu katika mawazo yake, si kwa Sauli tu, hata kwa Yehova pia. Namna gani Baruku? Baruku alikuwa mwandishi wa Yeremia na walikuwa pamoja kwa miaka mingi, na wakati mwingine Baruku aliweza kujitafutia makuu katika mawazo yake. Je, tokeo lilikuwa nini? Kitabu cha Yeremia sura ya 45. Yeremia sura ya 45, na tutasoma mstari wa 5. Na wewe unaendelea kujitafutia makuu, usiendelee kuyatafuta. Kwa maana tazama, ninaleta msiba juu ya wote wenye mwili, asema Yehova, nami nitakupa wewe nafsi yako kuwa nyara katika mahali pote utakapoenda. Ndiyo, Baruku hapa katika mstari wa 5 aliweza kubadili mawazo yake na hilo liliweza kuokoa maisha yake. Mfano mwingine, Asafu. Asafu alikuwa mwandishi wa Zaburi wa 73, na huenda Asafu au mmoja wa wazao wake alishindwa kudhibiti mawazo yake na akawa na wivu, lakini hatimaye aliweza kubadili mawazo. Je, funzo ni nini kwetu kutokana na haya mifano mitatu ya Daudi, Baruku na Asafu? Tukiwa washikamanifu kwa Yehova, Yehova atatulinda na atatutawabisha hata kama wengine huenda wasione ushikamanifu wetu. Sasa wacha tutazame video, na katika video hii tutaona jinsi ambavyo dada Mkristo alivyojitayarisha ili kudumisha ushikamanifu katika mawazo.
Mama, kuna kitu kinaungua.
Oh, nimeepua. Umepiga mswaki?
Ah, mama.
Usiniambie ah mama tumechelewa. Nenda kapige mswaki. Njoo hapa mwanangu. Umegeuza sweta lako Aiden. Madison. Tunapaswa kuondoka baada ya dakika 5 tu. Na mkono mwingine. Tuko tayari? Tuondoke. Aha, mara nyingine tena. Leo tumejifunza nini katika andiko la siku?
Kuhusu Asafu.
Kweli, nini kingine?
Hatupaswi kuwaonea wivu watu wasiompenda Yehova.
Vizuri sana. Swali. Ikiwa watoto wengine shuleni wanafanya mambo ambayo yanaonekana kufurahisha lakini hayampendezi Yehova, tunapaswa kufanya nini?
Kusali.
Bila shaka. Haya, acha tuondoke tuwahi treni.
Kuna vyumba vitano vinavyohitaji kusafishwa.
Oh, sawa, asante.
Karibu.
Habari Heather.
Nzuri Samwana, chai ipo tayari.
Sawa, asante.
Karibu.
Habari za kazi?
Nzuri.
Mimi pia.
Umeziona picha za Laura?
Hapana, picha gani?
Alipokuwa likizo, zinapendeza.
Hongera zake.
Oh, nimekwambia mimi pia ninaenda likizo.
Unaenda wapi?
Mpenzi wangu amenilipia usafiri na huduma za hoteli kisiwani.
Utafurahia sana kutembelea kisiwa wakati huu.
Sana. Utaenda likizo mahali popote?
Hapana, nina watoto na pesa haitoshi kufanya mambo mengi.
Oh, pole.
Usijali. Nyakati fulani ninahisi nimebanwa sana. Ninajua kwamba ninapaswa kudumisha maisha rahisi na kukazia fikra mambo ya kiroho. Lakini mara nyingine ninaona wengine wakithawabishwa kwa kupewa vitu vizuri. Na Ninahisi ni kama nimesahaulika. Tulipokuwa tukizungumzia andiko la siku asubuhi kuhusiana na wivu, sikufikiria ninaweza kulitumia maishani. Kwa maana niliwaonea wivu nilipokuwa nikiona amani ya watu waovu. Aidin alisema Asafu alifanya nini ili kushinda wivu? Lakini mimi kumkaribia Mungu ni kwema kwangu. Nimeweka kimbilio langu katika Bwana mwenye enzi kuu Yehova. Kweli alisali.
Ni kweli sisi sio wakamilifu, lakini tunaweza kuwa washikamanifu katika mawazo yetu. Tumeona mifano ya Yesu, Daudi, Baraku na Asafu na hata dada yetu wa Kikristo leo. Tukumbuke kwamba Yehova huthamini ushikamanifu wetu hata kabla ya kuonyesha kwa maneno na matendo. Sasa ndugu Kabika Ruhindwa atazungumzia sehemu inayofuata ya mfululizo huu. Dumisha ushikamanifu katika maneno.
Kwenye funzo la Biblia kupitia gazeti Mnara wa Mlinzi, ndugu aliyekuwa anaongoza aliuliza swali hili: ni wangapi ambao watatawala pamoja na Yesu huko mbinguni? Ndugu mmoja alipandisha kidole, jibu lake lilikuwa ni dala 144,000. Hiyo inaonyesha nini katika jibu lake? Bila shaka yale ambayo alikuwa nafikiri katika mawazo yake ndiyo yalitoka katika jibu lake. Hiyo inatusaidia kuelewa kwamba ushikamanifu wetu huanzia katika mawazo, halafu hatua nyingine inafuata, maneno yetu huonyesha mambo yaliyo katika mawazo yetu. Na mambo hayo yanapatana na usemi wa Yesu katika Mathayo 24:14 mistari yake ya 34, alipokabiliana na Mafarisayo. Yesu alipoponya mtu ambaye alikuwa anapooza mkono, Mafarisayo walisema kwamba mtu huyu amemponya kwa nguvu za Beelzebubu. Lakini je, ilikuwa hivyo? Jibu ilikuwa hapana. Jibu la Yesu lilikuwa nini kwa kuwajibu Mafarisayo? Ukiangalia katika sehemu hiyo, kwenye sehemu ya B ya andiko hilo, Yesu alisema kwamba kinywa kinasema kutokana na mambo yaliyo katika moyo, na ndivyo inavyokuwa kila siku. Tuseme nini juu ya Yehova Mungu wetu? Yehova ni Mungu anayewasiliana vizuri kabisa, tena kwa ushikamanifu. Na tunapata nafasi hiyo ya kuelewa hivyo katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza mistari ya 26, alipokuwa na mawasiliano ya kwanza na mwanaye mpendwa Yesu Kristo, alipomwambia kwamba na tufanye mtu kwa mfano wetu. Bila shaka hayo yalikuwa ni mawasiliano mazuri tena ya ushikamanifu. Yehova alifanya vivyo hivyo. Tunaweza tukajifunza nini kutoka kwa Yehova? Bila shaka Yehova anawasiliana kwa njia nzuri. Tukiwa watumishi wake, ni lazima na sisi tuweze kuwasiliana kwa njia nzuri. Wakati mwingine huenda maneno yetu yakawa sio mazuri, na wakati mwingine huenda maneno yetu yakawa mema, lakini tutajifunza kutoka kwa Muumba wetu Yehova. Tutafanya nini ikiwa tunahusika na watu wengine? Labda tunaenda katika utumishi wa shambani, labda tunapoongoza funzo za Biblia, labda tunapokuwa katika familia zetu, mawasiliano yetu yawe namna gani? Bila shaka tutajitahidi tusipande mbegu za kukosa ushikamanifu. Hiyo ni jambo muhimu kweli. Maneno yetu yanaweza kuathiri ushikamanifu wa wengine, iwe katika familia zetu, iwe wale ambao tunawaongozea funzo za Biblia.
Au iwe tunazungumza na watu wengine, maneno yetu yanaweza yakawasiri bila shaka. Kwa hiyo tunapozungumza na ngambo zote hizo, ni lazima tuwe waaminifu, tuwe waangalifu ili yale tunayozungumza yaweze kuwa maneno yenye kuwa na ushikamanifu. Tutaona visa viwili ambavyo vitatusaidia kuweza kuelewa jambo hilo na namna gani tunaweza tukaepa mambo ambayo yanakosa ushikamanifu. Acha tuzungumzie kisa kwanza cha wale wapelelezi ambao walitumwa katika nchi ya Kanani. Yoshua alipowatuma kwenda kupeleleza nchi ambayo Yehova alikuwa aliwaahidi, bila shaka walienda moja kwa moja mpaka kule, wakaangalia nchi, wakaangalia uzuri wa nchi, lakini mambo walioona kule waliporudi, 10 miongoni mwa wale 12 walileta habari ambazo zilikosa uaminifu, mshikamanifu. Au katika lugha nyingine tunaweza tukasema kwamba walipanda mbegu mbaya katika taifa la Israeli. Walisema mambo gani? Wao walieleza kwamba katika nchi ambayo tumetoka kupeleleza ni nchi nzuri yenye kujaa asali, yenye kujaa maziwa, lakini